Hata msimu ulioisha umemuona Azamu ameongoza kuanzia raundi ya kwanza ile kaenda kufika hatua za mwisho mwisho, siona katepeta, watu wanakuja wanachukua nafasi. Kwa hiyo ile ndio Azamu. Kwa hiyo Azamu uwezo wake ndio pale. Kwa hiyo Azamu huwezi ukashindanisha Azamu. Azamu kaja kibiashara, hajakuja kwa ajili ya kuzatiti ni kwamba nataka kombe. Azamu hayumo,
Kwa hiyo tutegemee kombe msimu huu linaenda Msimbazi.
halina wasiwasi kwa vijana leo wasajili kwenye hii ligi, nadhani leo utawaona
Mmeshusha striker mpya, unamzungumziaje?
ni striker mwenye spidi, mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi, na ni striker ambaye kwanza ana asili moja, sio mchoyo. Yaani yeye anaweza akawa yuko sehemu clear ya kuweza kushinda au kufunga, lakini kuna mwingine akamuona mwenzake yuko vizuri zaidi akamtengezea nafasi. Anaongoza kwa kutengeza nafasi yule.
Mashabiki wengi wamekuwa wanambenzi sana Steven Mukwala, wewe unamzungumziaje?
Wachezaji wote waliokuja msimu ulioisha walikuwa walianza hivyo hivyo. Wote hao tunaowaita kina Miquissone, kina Chama walioondoka, walikuja hapo walistruggle, sawa. Kwa hiyo anahitaji muda kidogo. Ndio kaingia, ana mechi ya ngapi amecheza? Unaweza kumhukumu kwa mechi ya ngapi? Anatakiwa apewe muda. Lazima ukubaliane kwamba wachezaji tuliosajili wengi ni wapya, sijui umeelewa. Na kila mmoja anapopewa nafasi anataka kuonesha uwezo zaidi, kumshawishi kocha kwamba ile nafasi aweze kuwa nayo, sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine paniki nini, lakini nasemaje, watatulia. Yule Mukwala ni mchezaji hatari, na mimi nasemaje, watu watamuona na watakuja kukataa maneno yao waliokuwa wanaongea mwanzo.
Kwa hiyo tutegemee Mukwala atakuwa top scorer.
Yuko vizuri bila wasiwasi, yuko vizuri yule jamaa, na leo atashinda hapa.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea msimu mpya, na ikiwa leo ndio mnafungua mechi ya ufunguzi?
Mashabiki wa Simba Sports Club huwa mimi sinaga cha kuambia, kwa sababu ukiwaita wanaitika. Nadhani umeona uwanja, ushaingia ndani sasa hivi ulivyopendeza, au ndo mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunajitoa kwa kila hali, tunawaachia wachezaji watupe matokeo. Sisi tunahitaji matokeo tu. Kwa hiyo mshabiki wa Simba kapoteza utamuona uwanjani, kashinda utamuona uwanjani. Huo ndo mshabiki wa Simba, hapo anajua mpira.
Niko na shabiki wa Simba Sports Club Mwarabu mweusi, na niko na shabiki wa Yanga Afrika. Yeye amekuja kuangalia watani wake wa jadi. Yeye anazungumzaje mechi ya Simba dhidi ya Tabora?
Kwa majina kwanza naitwa Otto von Bismarck JR. Natokea Morogoro, nilikuja kuangalia timu yangu ya Yanga ilikuwa inacheza jana na Vitalo, mechi ya kimataifa. Shughuli nadhani mlishaiona jana. Na leo hii nikasema sio mbaya zaidi, nikaja kuangalia kikosi cha wenzangu au ndugu zangu majirani Simba ambao wamesajili wachezaji wengi ambao ni wapya, ambao wanaelekea kwenye msimu mpya wa kimataifa pamoja na mechi za ndani ambazo za ligi. Ila kiuhalisia hawa sawa wamesajili kikosi kizuri. Sitegemei kwa kusema msimu huu waanza na kuanza waje wachukue kikombe. Hiyo inabidi wasahau. Kwa sababu sisi kama Yanga tulikuwa tayari tushajiandaa mapema, tulichokuwa tunafanya sisi maboresho tu. Hao wenzetu nadhani ndio walikuwa wanakijenga kikosi. Kwa hiyo tusitegemee mengi sana kutoka upande wa Simba na sitegemei maajabu yoyote kutoka kwao, kwa sababu kikosi chao bado kabisa. Wanasema sijui wanamkwala, sijui wanamuita Ahoa, sijui wanamuita sijui Dibra ambaye ni Debora kwa jina asilia.
Sasa mada hiyo tuko na shabiki wa Simba, yeye atakujibu. Shabiki wa Yanga yeye anasema Simba leo msimu huu asitegemee kuchukua ubingwa. Kweli?
Sio kweli, sababu sisi kikosi chetu tumesajili bilioni 7. Yaani kikosi cha bilioni 7 kinataka kufanya kazi. Kwa hiyo maana cha kikosi cha bilioni 7 leo ndio tutakiona, ndio ile neno la ubaya ubwela unataka kuanza leo. Sisi hatuna mchezaji wa miaka 50. Hatuna mchezaji wa miaka 50 wala miaka 55. Hatuna mchezaji mzee. Sisi tuna vijana wachapa kazi na akashawataja, anajua kazi yao.
Lakini Chama mlikuwa mnambeza Chama kazeeka, lakini jana anafanikiwa kufunga goli lake la kwanza akiwa na Yanga Afrika.
Unasema?
Chama mlikuwa mnasema Chama kazeeka akiwa na jezi yake ya Yanga Afrika, jana anafanikiwa kufunga goli. Huoni kama itakuwa tatizo kwa upande wenu?
Sasa tatizo gani na goli umeliona lile goli lenyewe papatu papatu, sio la move. Imegonga mwamba, imerudi, imemkuta akashinda. Kwa hiyo ile goli papatu papatu kwanza imemkuta hata mguuni. Kwanza mwenyewe hakuamini. Ile ndio goli lake mpaka msimu unaisha.
Ni kweli shabiki wa Yanga?
Unamkosea sana Chama. Unajua kucheza na vijana na kucheza na wazee, heshimu sana busara za wazee katika timu. Wazee wenyewe wana nafasi yao. Sababu pale mpira unapiga mpira kikubwa. Ukisema kama Chama akapata papatu papatu utakuwa unaongopa. Unakumbuka kuna movement ambayo ilikuwa imechezwa pale ambapo Kibabage alikuwa ameitengeneza ampe Chama pale. Siku ya siku Kibabage kama ameikosea ile. Wewe utasema kwamba movement za nani za Chama bado za kizee, kwamba umri ushaenda, utakuwa unamkosea. Jana kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa pale, walikuwa wanamlilia sana Chama. Anasema Chama amefanya nini, amekimbilia tena upande wa pili huko. Yule mtu kama alikuwa anahitajika endelee kubaki pale. Yes, shida ni kwamba Zile uongo uongo ambao anatumia bosi wetu pale wa kuwasajili wachezaji kwa kutumia mabilioni ya uongo, yeye ushapita wakati hicho. Weka mpunga hewani uonekane, wasajili watu. Sio unasema kwamba tumetumia bilioni 7. Hizo bilioni 7 zipi? Anaweza nitajia hapa bilioni 7 tuseme huyu ni nani? Huyu Mkwala ametumia shilingi ngapi?
Lakini Simba wamesajili wachezaji wengi sana vijana. Huoni kama waweza kukuchallenge msimu huu?
Watoto wadogo kwa yao ni nepi tu. Wale watoto wadogo watakuja watakunyakunya siku ya siku utaweka Pampers, maisha yanaenda. Ila watu
Ni kweli shabiki wa Simba watoto wadogo yao net.
Hapana, kwani umuulize swali hajaona Spain. Spain ni watoto wadogo, akaenda Madrid, Madrid kuna vijana wachapa kazi. Kwa hiyo sasa anasema kwamba Chama, kwanza huo ni uongo. Anasema kwamba mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba Chama, mimi ndo kwa namsikia, sija, yani Mungu shahidi, sijai kumsikia mshabiki wa Simba kaondoka. Mimi nilikuwepo uwanjani, nilikaa na mshabiki Mashuka kama anamjua, ni masuala ya wazee waende upande wa pili. Sisi tunataka vijana, ndio maana tumesajili kikosi chetu cha bilioni 7. Ile tajiri bilioni 7 kweli imefanya kazi mwaka huu.
Lakini kuna kauli inasema uzee ni dawa.
Unasema sawa, uzee ni dawa, lakini sasa na vijana lazima.
Uzee ni dawa.
Ndio maana naambiwa vijana wachapa kazi. Ndio maana hata ukienda kwenye serikali, hata Mama Samia ukienda kumuuliza, atakwambia kwamba vijana ni wachapa kazi. Ndio kama Simba Sports Club. Hamna mchezaji wa miaka 35, mwisho miaka 30. Wakiangalia benchi la ufundi mwisho miaka 45, hakuna wazee. Kwa hawa vijana wanataka kuja kutuonyesha kitu mwaka huu. Kwanza tunachukua makombe yote mawili ya ndani. Tumelikosa ngao ya hisani, tunachukua makombe yetu, tunaenda kila ubingwa nani shirikisho tunarudi nalo kombe hapa. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuona Simba Sports Club amerudi na kombe la kimataifa.
Back to back mnashinda goli 4-4 dhidi ya Azam FC na dhidi ya Vitalo. Je, tuione Yanga ile ile?
mule mule na safari tunaongezea baadaye 4-4 sasa hivi zinaenda 6-6 tu. Na jana kwa goli nyingi sana. Upepo nao ulizingua sana kiujumla pale uwanja wa Azam. Hadi pale ilibidi maboresho ya uwanja ilibidi utengeneze vizuri, uzuie hata ule upepo. Jana watu walikuwa wanatumia nguvu sana, mipira haiendi golini. Kiujumla tulikuwa tunapiga goli zaidi ya 8. Siku ya siku jana wameshinda goli 4, wanakuja kwenye social media wanaposti magoli, wanasema walishinda goli 6. Alafu hapo tena wanarudi wanasema kwa hii timu ilikuwa mbovu. Sasa walioifunga 6 walioifunga 4 ilikuwa ipi ilikuwa mbovu? Simba wana kitu cha kujifunza sana kwa Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi imefikia ni zile level za kusema sio mbomba sio ya nini. Tupo mbali sana sasa hivi. Kwa sababu sasa tunachowaza sisi sasa hivi ni kuchukua ile ligi ya CAF. Sio ligi kuu. Hii ligi kuu tushamaliza mapema sana. Na jana tulikuwa tunataka tuchukue hata kiujumla watupe na kombe letu kabisa la ligi, kusema kwa hawa jamaa wana timu ambayo ni nzuri.
Lakini ligi haijaanza, unapewaje kombe?
Haijaanza tupewe kombe tu moja kwa moja sababu timu yenyewe inaonekana. Kwa sababu hawa wenzetu pre-season hakuna hata mechi yote ambayo inaonyeshwa ikawa wazi. Wote wanachezea mechi nje, wanajificha ficha kama wavuta bangi vile. Mechi cheza wazi watu waione. Masiku ya siku sasa hivi hapa wanakuja kuangalia Simba Day ndio wameona timu, leo hii ndio wanakuja kuiona timu yao mara ya pili sijui nadhani. Nabidi timu icheze wawazi waone mashabiki kwamba timu yetu ipo vizuri. Uwe na ni uongo. Uwe kama msajili Mkwala, Mkwala ni mtu muni moja tu. Hakuna mpira pale.
Kweli shabiki wa Simba Mkwala hamna kitu?
Mkwala kwanza ameshaona, ameona kwamba yule bwana mdogo anafanya kazi kubwa sana, na atakuja kumuona leo huyo Mkwala vitu anavyofanya, vitu adimu hajaonyesha bado, amevificha. Hii pressure tulikuwa tunawapa, kwa sasa hivi tuiondoe, tuache wafanye kazi. Hawa wachezaji wamesajiliwa, ligi ya Tanzania bado hawajaizoea, mazingira hata Tanzania bado hawajazoea, na kwa na promise bro kwamba wakishakuja kuzoea hapa ligi ya Bongo, aisee, ile itakuwa Spain ya Tanzania.
Kuna kauli kaisema shabiki wa Yanga Afrika kuwa mna vingi vya kujifunza kwa Yanga Afrika.
Kwani wao sio wamejifunza kutoka kwetu? Sisi ndio tulikuwa tulioanza kujifunza, wao wamekuja kujifunza. Unajua sisi kitu tulichokosea kipindi kile, Chama yupo kwenye moto, Willis Miquissone, Lali Bwalya wapo kwenye moto, kitu tulichokifanya kuja kuwauza pale ndio kuja kufeli. Lakini kipindi kile kwamba tungewaacha mpaka leo, aisee, tungekuwa tuko moto sana. Kwao ndo alijifunza kwa kupitia kwetu, so sisi kuenda kupitia kwao, no. Wao wamejifunza kupitia kwetu. Ile kosa tuliofanya kuwaondoa wale maplayer ndio kitu kuja kubugi hicho. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshajifunza hiki kikosi tutakiacha. Sisi sasa hivi tutakuwa tunaongezea zile sehemu ndogo ndogo. Ile sehemu ndogo ndogo tutakuwa tunaongezea, vijana ndio wanachapa kazi. Kwa hiyo swala la kuuza sasa hivi tutaliondoa.
Simba wamefanya usajili wa wachezaji wengi sana wageni. Mchezaji gani labda akakuvutia zaidi hadi sasa hivi?
Unasema Shazi ya
Shazi Ahoua.
yule jamaa anajua. Mimi ndo nimemkubali pamoja na huyu striker wa sasa hivi pamoja na golikipa Isa nani Musa Kamara, nimemkubali, nimemuona kwenye zile mechi mbili. Mechi ya kwanza siku ya nani Simba Day alicheza dakika chache, lakini ya Na Yanga kwamba alicheza muda kipindi nani dakika 90 zote. Kwa hiyo nilimuona ameprove vizuri na tumpe muda, ana kitu anacho nimekiona. Atakuja kutupa vitu vingi sana ule jamaa. Kwanza bwana mdogo ana miaka 25.
Shabiki, narudi kwa shabiki wa Yanga. Jana mchezaji gani kakufurahisha zaidi?
Mimi sina upendeleo kusema kwa mshabiki fulani ndo alicheza vizuri, wote walicheza vizuri. Wote walicheza vizuri kwa sababu performance yao ni kubwa sana. Ile timu kwanza ilibidi itafutiwe nchi nyingine. Sio level ya kuishi Tanzania. Yaani ile unaweza kusema kwa ni Barcelona, ile Barcelona A